Popote ulipo mtazamaji, hujambo na karibu katika taarifa yetu ya habari. Naitwa Beni Mwanantala. Mtazamaji, tunaendelea kukuletea taarifa mbalimbali kuhusiana na ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge, na leo tupo Kilosa mkoani Morogoro. Tupo ndani ya kambi ya ujenzi ya mkandarasi, na hapa tumebahatika kuwepo katika maabara ya mkandarasi ambayo inahusika na upimaji wa ubora na viwango vya matilio ambavyo vinatumika katika ujenzi wetu wa reli ya kisasa ya Standard Gauge. Hapa mtazamaji, kuna udongo, kuna mchanga, lakini pia kuna kokoto ambazo zinatumika katika ujenzi wa mahandaki, mataruma na vitu mbalimbali. Lakini mambo yote haya mtazamaji, hayawezi kwenda site kama ubora na viwango havijahakikiwa. Sasa kufahamu yote hayo mtazamaji, nikukaribishe tu kwenye taarifa yetu ya habari ambapo leo tunakaribishwa na mhandisi Christopher Mangwela, meneja mradi msaidizi wa kipande cha Morogoro Makutupora ya mkoani Singida. Karibu mtazamaji.
Tunaona kuna hizi air voids na zimetoka.
Karibuni tena, ikiwa ni mwendelezo wetu wa kupitia maeneo mbalimbali ambapo mradi wetu unaendelea. Hapa tulipo tuko kwenye kambi kubwa kabisa ya Kilosa, kati ya kambi mbili kubwa za mkandarasi wetu, na hapa tulipo tupo ndani ya maabara ambayo hii ni ina kazi ya kuhakiki ubora na viwango vya material za ujenzi, tunaita Quality Control Laboratory. Na kinachoendelea hivi sasa ni wataalamu wako katika zoezi la kuangalia ama kuhakiki viwango vya material hizo kama mchanga, kokoto, cement, lakini pia na mchanganyiko wa material hizo tunaita zege.
Ndiyo kusema mhandisi, timu hii ya maabara inayoangalia ubora wa viwango vya materials kwamba ina uwezo wa kufika eneo la site au sehemu ya kazi na kuangalia viwango vinavyopendekezwa na maabara ndivyo vinavyotumika kwenye ujenzi.
Kimsingi timu iliyopo humu ndani ndio ina jukumu kubwa la kuangalia na kuhakiki viwango na ubora kama nilivyosema awali. Kwa hiyo pale ambapo inaonekana viwango vimekizi kutoka maabara, timu hii pia huwa ina jukumu la kufika site na kuhakikisha vile viwango vilivyopendekezwa kutoka maabara ndivyo hivyo hivyo vinafanyika site. Kwa hiyo pia ubora huwa unapimwa hapa maabara, lakini pia tukifika site wakati wa kumimina kama ni zege, pia huwa linaangaliwa kukizi kama limekidhi vile viwango vinavyotakiwa na ubora unaotakiwa.
Tupo jikoni, wanasema wanapaita ni quality control laboratory, ambapo humu ndani wanaangalia ubora wa material yote ambayo yanatumika katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge kwa kipande cha pili kinachoanzia Morogoro kuelekea Makutupora ya mkoani Singida, mataruma, zege na mambo yote ya lazima yapite humu ndani. Sasa njoo tuwasikilize wataalamu wenyewe wakiwa kwenye vitengo mbalimbali wanazungumzia.
Kwa majina anaitwa Lawi Yusuf Mhina, ni laboratory technician. Hapa nipo, hii test tunaita Atabag au kwa jina jingine ya maarufu inaitwa PI. Hii kama mnavyoona, hii ndo mashine yetu inaitwa, hii ndo mashine yetu, hii ndo koni. Kwa tunafanya hii test kwa sababu tunaangalia huu udongo ambao tunautumia barabarani kama unaweza kukidhi vigezo ambazo tunavihitaji. Kama haufai basi udongo hauwezi kutumika barabarani, na kama utafaa basi tunautumia.
Kwa majina anaitwa Doto Bung'ando, ni laboratory technician. Karibuni sana. Hapa ni maabara kwa ajili ya kucheki ubora wa material tunaofanyia kazi. Kama hapa mmetukuta katika kitengo chetu ni kwa ajili ya kucheck compressive strength ya concrete tunayoifanya. Mara nyingi tuna zege inayomwagwa site, tunachukua cube kwa ajili ya kuja kucheki ubora kulingana na design ya ile structure, kwa sababu hii zege inakuwa na class ambayo ndo tukishachukua cube tunakuja kucheki kama hapa mnavyotuona. Hii mashine ndo tunatumia kwa ajili ya kuvunja cube za zege tunazotoa huko site tunazofanyia kazi na tunazo design kwa ajili ya structure, madaraja, makaravati, hizo tunnel, hayo maandaki. Kwa hiyo tukichukua cube tunakuja kuvunja hapa ili kuangalia ubora kama umefikia ile design yake. Tunaangalia sasa, je, imefikia au haijafikia walivyo design kwa ajili ya zile kazi tunazozifanya kule.
Kwa majina naitwa Mr. Mlau Imani Mwakipesile. Mimi ni Quality Control Technician. Nipo katika maabara hii ya mkandarasi ya Pimakezi. Kwa wakati huu ninafanya kazi za kutesti mawe au kokoto, na haya mawe ni miamba ambayo imevunjwa kutoka katika sehemu ambazo zimechaguliwa na wataalamu wetu kuyapata hayo mawe ambayo yana vigezo vinavyofaa kutumia kwa ajili ya kazi za ujenzi, especially ujenzi wa reli yetu. Hapo unavyoona tuna mawe kadhaa ambayo tumeyasieve, tumeyaweka katika saizi zake tofauti tofauti, lakini mwanzo haya mawe yanapokuja kutoka huko Rokware yanakuja yakiwa katika package moja, ikiwa ni mfuko mmoja. Kwa hiyo tutayachukua na information zake zinakuwa zimeshaandikwa kwamba haya mawe yaliyoletwa saizi yake, kwa mfano kama hii ilikuwa ni 15 mpaka 25. Maana yake kuna mawe yako katikati humu yana size 16, 17 mm, 18 mm. Kwa hiyo tukishayachukua tunakuja tunaanza kufanya process kwa ajili ya kuyaandaa kufanya testi husika. Sasa kwa mawe haya yaliyopo hapa tumeandaa kwa ajili ya kufanya testi inayojulikana kwa jina la kitaalamu kama flatness and elongation test. Hii testi lengo lake huwa ni kuangalia hali ya jiwe kama likiwa ni bapa au likiwa ni refu, kwa sababu kwenye mawe yetu ambayo tunayatumia kwenye kazi za kikandarasi hatuhitaji mawe yaliyokuwa marefu sana, pia hatuhitaji mawe ambayo yako bapa sana. Tunahitaji mawe ambayo yana shape ya kawaida, round shape kwa kiasi, angular shape kwa kiasi. Tunahitaji mawe ambayo yana shape kiasi, yasiwe membamba sana, yasiwe bapa sana, yasiwe marefu sana. Hayo ndio yanakuwa yanatufaa kwa ajili ya kazi zetu za ukandarasi. Kwa hiyo tukishayachukua mawe tunayaandaa kulingana na hatua ambazo zimeshaainishwa kwenye specifications ambazo tunatumia. Tukishayaandaa kama hivi, hapa kuna saizi ya kwanza, tuna saizi ya pili, tuna saizi ya tatu, kwa ajili ya kuangalia mawe ambayo yako flat au mawe ambayo bapa. Tuna kifaa hapa. Hiki kifaa kwa jina la kitaalamu kinaitwa flatness gauge. Hii ni kwa ajili ya kuangalia mawe bapa kulingana na saizi ya hilo jiwe. Ukikiangalia hiki kifaa kina matundu. Kwa hiyo tunapokuwa tunayaangalia mawe kwa hiyo saizi, kwa mfano kama hii hapa ni saizi 10 mpaka 14 mm. Kwa hiyo tutakuwa tunachukua jiwe moja moja. Tutakuwa tunachukua jiwe moja moja, tunalipitisha kwenye slot ambayo imeainishwa kwa hiyo size ambayo tumeipitisha kwenye sieve zetu. Kwa tutakuwa tunapitisha jiwe linalopita tunaliweka upande mwingine, ambalo halipiti litakuwa linapitishwa linawekwa tena upande mwingine vile vile mpaka tumalize mawe yote. Baada ya hapo tutakuja kuyachukua mawe yale ambayo yamepita kwenye hizi sloti ambazo zimeshaainishwa hapa. Yaliyopita tutakuwa tunasema kwamba haya ni mawe bapa. Kwa hiyo tutaangalia ni asilimia ngapi ya mawe bapa ambayo yapo kwenye hii sample tuliyoletewa. Baada ya kujua ni asilimia ngapi, tutarudi sasa kwenye specification zetu. Je, kwenye hii sample yetu haya mawe bapa kwa asilimia yake yaliyopo yanatufaa? Kama haitufai, basi tutakuwa tunatoa maelekezo kwamba hii material mlioileta haitufai kwa sababu ya kiasi kadhaa cha asilimia ambacho kiko nje ya specification ambazo tumepewa. Lakini pia hiyo ni kwa ajili ya kuangalia mawe ambayo ni flat au ni bapa. Tuna kifaa kingine hapa kwa ajili ya kuangalia mawe ambayo ni marefu. Nacho hivyo hivyo pia tutakuwa tunaangalia kwa size ya hilo jiwe. Tumesha sieve, tumeyaweka kulingana na sieve zake. Baadaye tunakuja tunaanza kupitisha. Kwa mfano hii ni mawe ambayo yamebakia kwenye sieve ya 14, yamepita kwenye sieve ya 20. Kwa hiyo tunalichukua tunalipitisha kwenye slot ambayo ni corresponding na hiyo size. Tunapitisha jiwe ambalo litakuwa linapita, tunasema hili jiwe sio refu, sio elongated, tutakuwa tunaliweka kwenye sehemu yake, na jiwe ambalo litakuja likakataa kupita hapa kama hili, tutakuwa tunaliweka kwenye sehemu yake pia kwamba hilo jiwe ni refu au elongated.
Baada ya kumaliza, tutakuja tutachukua mawe ambayo yamekuwa ni marefu hayajapita, tunatafuta asilimia yake. Kwa hiyo tutajua kwamba hayo mawe ni asilimia ngapi. Baada ya hapo tutarudi kwenye specification zetu, tutaangalia je, kwa hii sample ambayo tumeletewa asilimia hii ya hayo mawe, je, inaturuhusu sisi kutumia hii material? Kama haituruhusu tuta reject kwamba hiyo material haitufai, tunatakiwa tuandae material upya ambayo itatufaa kwa ajili ya kazi yetu.
Sasa yote tisa, mtazamaji, 10 ni mara baada ya kazi yote hiyo kukamilika. Je, ripoti inafikishwa vipi kwa wahusika akiwemo msimamizi na mshauri mwelekezi wa mradi huu, kampuni ya Koreli? Mhandisi David Mihambo ni mtaalam ndani ya maabara hii.
Baada ya hizi material kufika, kwa mfano material ya udongo ikifika hapa kwetu tunaifanyia testi. Kuna testi ya plastic limit, tuna testi ya CBR, tuna testi ya sieve analysis, pia tuna testi ya maximum dry density. Hizi zote tukishapata majibu yake, kuna ripoti tunaandaa ambayo ikishakamilika tunaipeleka kwa msimamizi wa mradi ambaye ni Korail. Yeye ataangalia kama kile tulichokifanya katika ile testi kama kimefikia vile viwango vinavyotakiwa. Yeye ndipo atapothibitisha na kuturuhusu kwamba yale majibu tuliyoyapata viwango vile ndio vitumike kule tunapofanya kazi site.
Mtazamaji, kwa lugha nyepesi, hapa ndipo jikoni panapopikwa chakula kinachokwenda kushibisha mradi wetu wa SGR kwa maana ya zege, kokoto, udongo na kadhalika. Kutoka Kilosa mkoani Morogoro, Beni Mwanantala, TRC Reli TV.